Yes, mambo vipi mwanamichezo, huu ni wakati ambao sasa utasikia kila nafsi inasema kile inachojisikia. Sasa ni wakati ule ambao utasikia mashabiki wa Simba wakitema nyongo, lakini wengine wakijigawa kutoka kwenye klabu yao wenyewe kwa wenyewe, wengine wakiisapoti, lakini wengine wakipinga kwa matokeo ambayo wameyapata jana dhidi ya Al Ahly kwa kupoteza bao 1-0, licha kuwa wamecheza vizuri na wamepoteza nafasi nyingi zaidi kuliko hata Ahly wenyewe ambao tayari hata baada ya kupata bao walishakubali ya kwamba Simba tufungeni. Lakini sasa unajiuliza wako mfunga au wakufunga hilo bao kwa Simba Sports Club ni nani? Saido Ntibazonkiza ambaye yuko ndani ya sita, anapewa pasi badala ya shuti, anatuliza mpira na mgonga mguuni, unakwenda moja kwa moja mpaka kwa mlinda mlango. Kibu Dennis anayetumia nguvu nyingi kuliko akili, licha kuwa ameonyesha performance nzuri. Shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club Boniface Jacob anasema mkiwa kikundi cha mashabiki wa Simba tupu mnaiona Simba kama Manchester City. Mkikutana na mashabiki wa Young Africans ndio kabisa utaielezea timu yetu ya Simba Sports Club kama Real Madrid vile. Tukiwa wenyewe vitandani mida kama ya usiku, ndio utagundua ukweli kuwa hatuna timu, hatuna viongozi, hatuna wachezaji na hatuna tunachojua kuhusu timu yetu. Tumepata matokeo ambayo ni ya kusikitisha. Licha ya kuwa timu yetu bado imecheza vizuri, tunabaki ya kwamba kama tunacheza vizuri, kwa nini tusipate matokeo? Hapa ndipo itafika wakati tuseme kwamba bado sisi mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club hatujui ni nini tunakitafuta kwenye michuano hii ya kimataifa. Ni mara ya tano sasa tunakwenda kuishia hatua ile ile ambayo imekuwa ni kikwazo kikubwa. Lakini wakati mwingine tuende mbali, tusiwalaumu sana wachezaji, tulaumu pia viongozi na benchi la ufundi kwa kile ambacho wamekuwa wakifanya kwa misimu miwili mitatu iliyopita. Hii Simba tunayoiona sio Simba ya Benchika. Iwapo Benchika angekuwa na wachezaji ambao ni wazuri zaidi, basi wangekuwa wanatupa matokeo mazuri na ya kufurahisha. Simba imekuwa ikiruhusu bao kwenye michezo iliyopita, kila mchezo uliopita ilikuwa inaruhusu bao kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kwenye CAF Champions League msimu huu hatua ya makundi. Bado Simba inazidi kujitafuta. Kocha kumwanzisha Kibu Dennis kama mshambuliaji, unajiuliza kwani Simba hatukusajili washambuliaji? Kwani Simba hakuna washambuliaji? Pa Omar Jobe amesajiliwa kuja kuchukua nafasi ya General Moses Phiri, ameshindwa. Fred Michel yupo pale kwa ajili ya Jean Othos Baleke, lakini bado ameshindwa. Sasa hawa tuliwasajili kwa ajili gani? Unakuja kuona ni kwamba wale wachezaji ambao alikuwa akiwasajili kocha Robertinho alikuwa anawaleta wakiwa kama mzigo ambao kiasi kwamba Benchika amekuja amejaribu kuongeza watu wake, lakini bado hajaipata Simba ile anayoitamani. Simba Sports Club chini ya kocha Abda Benchika ilikuwa imeimarika, lakini bado itabaki kuwa ni timu mbovu kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu huu. Kumbuka ya kwamba walifuzu mpaka hatua makundi bila kushinda mchezo wowote, na baada ya kuja kushinda kwenye mchezo miwili ya makundi, basi Simba akajiona kama wao ni mafahalia. Lakini sasa isivyo bahati, Boniface Jacob anasema yani, mkikaa mashabiki wa Yanga ndio mtaelewa kwamba Simba ni kama Real Madrid. Mnavyoielezea mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, utaamini kwamba mashabiki wa Yanga wakisema Simba ni mbovu, utarejea kukiri na kujua kwamba kweli Simba bado ni mbovu. Mkiwa kikundi cha mashabiki wa Simba pekee, mnaiona Simba kama Manchester City, lakini mkiwa vitandani, mkiwa mmelala usiku, mmetulia, mnagundua ukweli kuwa hamna timu, hamna viongozi na hamna wachezaji na hakuna wanachojua kuhusu timu yao. Hao ni mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wakiendelea kushusha nyongo kuhusu matokeo ya jana, matokeo ambayo walijiaminisha ya kwamba wanakwenda kupata matokeo positive kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Kumbuka mashabiki walisema ya kwamba hawatashangilia bao la kwanza, hawatashangilia bao la pili, hawatashangilia mpaka pale watakapofunga bao la tatu. Watasimama na kushangilia kwa nguvu kwamba sasa wamefuzu kwenda hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini isivyo bahati, mpira una matokeo katili. Mpira haujawahi kuwa na rafiki. Mpira ni dakika 90, na dakika 90 unaweza ukacheza vizuri, lakini matokeo yasiwe upande wako. Simba jana hatuwezi kusema hawajacheza vizuri, wamecheza vizuri, lakini quality ya wachezaji kuamua mechi wamekosa. Wamekosa wachezaji ambao wangekuwa katili zaidi kwa nafasi ambazo wamezitengeneza. Unajiuliza, Saido what a miss kwenye kipindi cha kwanza ndani ya Eneo la 18 akapoteza. Kwenye kipindi cha pili bado ni yale yale. Simba Sports Club wanapaswa kufanya usajili mkubwa na bila kuangalia wanamwacha nani, wanabaki na nani kwenye kikosi chao, ili waweze kutengeneza timu imara kama wanahitaji kufika mbali zaidi ya hapo wanapoishiaga kwenye hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Wanazo dakika 90 nyingine kule Cairo, Misri za kujiuliza kama wanaweza kupindua meza, lolote linaweza kutokea. Nini maoni yako kwa hiki alichokisema shabiki huyu? Asante na bye bye.